Alright, kwa story kamili kutoka hapa Bongo, tunaye Muki kutoka Makomando ambaye amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV na kuweza kuzungumza machache kuhusiana na Makomando. Of course, kipindi cha nyuma we know kwamba wawili hawa walitengana na kundi likavunjika, lakini good thing ni kwamba wamerudi pamoja na wanafanya kazi pamoja, and as we speaking wameachia kazi yao mpya inaitwa Kiuno. Ila lazima tuzungumzie zile comments ambazo tunazipata mitaani, mitandaoni, ili tuweze kupata majibu kamili juu ya hili. Wengi wanadai kwamba Makomando haiko strong kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma kabla haijavunjika. Kipindi mmetengana, we thought ni kwa sababu ya ule utengano wenu, lakini this time around you back together kama kundi, we expected much more kutoka kwenu, lakini kidogo mategemeo yetu sio haya ambayo tunayaona. What's up?
Tatizo hamna tatizo. Labda paka lionekane tatizo kwa watu kwa sababu labda sisi tuseme ni utaratibu wetu wa kuachia kazi. Tuna utaratibu wetu sisi. Maanake wanamuziki, kila mwanamuziki ana utaratibu wake. Unaelewa? Kwa hiyo sisi nafikiri utaratibu wetu ndio uko hivyo. Kwamba tunaachia, tunatulia, tunalisoma game. Kuna muda ambao tukaona hapa sasa tunahitaji kufanya kuachia kazi, tunaachia kazi. Sio wote tufuate utaratibu ambao wanaofuata wenzetu. Management ambao labda tuliongea ilikuwa sio official, tulikuwa tupo katika makubaliano na utendaji, yani tuonane, tunapimana jinsi ya utendaji wa kazi wao na kwetu sisi. Umeelewa? Na ndio maana tukasema bana tumepata, lakini sio official. Ikishakuwa official tutaisema, tutatangaza na tutasema sisi bwana sasa tuna management. Umeelewa? Lakini haijakuwa hivyo. Kwa hiyo na kutokuwa na management labda kama hivyo kwamba hatujaenda nayo sawa kama tulivyohitaji, haimaanishi kwamba sisi tusitoe kazi. Sisi tunaweza kutoa kazi na sisi tunaangalia sana ubora wetu wa ufanyaji wa kazi. Wimbo gani, wimbo huu mzuri, watu tukiutoa watu wapokeaje? Ndio hicho sisi tunachokiangalia sana, tuangalie kingine kwa sababu pia tuna uwezo wa kuingia sehemu yoyote na tukatoa kazi, basi media yote wakapata kazi yetu. Sasa hapo ni kingine tunachokihitaji nini? Hakuna tunachokihitaji zaidi ya hicho. Official management bado kiukweli. Bado kusema kwamba tuna management fulani ambayo inatufanyia vile tunavyovitaka, kwamba kutushutia machupa makali, umeelewa? Kusambaza muziki wetu kwenda international, umeelewa? Yaani kwamba kama tunavyoona wenzetu wengine waliotutangulia kwamba bado hiyo management hatujapata. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuna management ambayo inatufanyia hivyo vitu, kwa sababu kuna vitu hazimuki kama Muki na vitaji Makomando, kuna vitu inavihitaji. Kwa hiyo lazima mtu asiwe anachungulia mfuko ese, kwa sababu Makomando ni bonge moja la brand. Kwa hiyo inatakiwa uende, yani brand ya Makomando iende, yani huyo mtu au hiyo management iipeleke inavyotaka Makomando. Umeelewa? Kwa sababu tayari ni big brand. Kwa hiyo cha kufanya ni brand kuzidi kukua. Umeelewa? Sasa sisi of course ndio tunahitaji hivi. Yeah.
Lakini Muki, ukiachana na hivyo, by the way, speaking of wewe kutokufanya vizuri kimuziki, inadaiwa kwamba hali yako kiuchumi haiko vizuri, jambo ambalo linasikitisha kutokana na kwamba limepelekea familia yako ikukimbie. Mwanamke wako kaondoka, lakini pia mtoto inasemekana akarudi kwa bibi yake ndo analelewa huko. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hii story?
Kuna uzito kidogo kwenye kuliongelea hilo swala kwa sababu kuna mambo ya kifamilia, yani ya kifamilia tu. Kama baba, mimi sipendi, sina ndoto ya kuja kuwa bora baba. Mimi nahitaji kuwa baba bora. Kwa hiyo sasa kwenye ubaba bora hapo kuna vingi. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo siwezi kuvisema hadharani. Unaelewa? Kwa sababu sijui nani na nani ambao watakayenisikiliza na wataniwazia nini hapa nitakapokuwa naongea. Kwa hiyo hivyo vitu tu mimi naviomba vipite. Lakini mimi niko kama hivi, niko vizuri kabisa. Mambo yangu yanaendelea na mtoto wangu naonana naye namuona. Kwa hiyo hakuna kingine tena hapo.
Mtoto wako unaonana naye unamuona
Yeah. Yes.
na wala hauishi naye kama ulivyokuwa unaishi naye zamani.
Mtoto ni mdogo, mtoto alikuwa ni mdogo. Hata labda kwenye kipindi ambacho labda nilikuwa naishi naye, sio kwamba kuna nini, kuna matatizo au hakuna matatizo. Imefika time mtoto kwanza Aende kwa bibi yake. Unaelewa? Kwa sababu mtoto akienda kwa bibi yake, mimi baba kuna majukumu makubwa sana ambayo nikiwa na mtoto nashindwa kuyafanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo lazima kuna upande wa mama yake, kuna bibi yake. Pia na bibi yake anamhitaji mjukuu wake.
Walimwengu bwana, mwambieni Muki hatumtaki. Mwanaume gani anashindwa kulipata kodi? Mwanamke amelipa kodi kwa miaka yote, amekuvumilia, ameamua kukata kamba,
Wewe unataka ufusi niongee, lakini mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu hamna ukweli wa hicho kitu. Mimi nahitajika kwenye nafasi ya kufanya kazi ya muziki. Nimeumbwa duniani kwa sababu ya kufanya muziki. Umeelewa? Kwa hiyo muziki nahitajika niutumikie sana.
sio kuitumikia familia.
Familia ipo tu. Yaani familia ipo tu. Sasa kama mtoto mdogo uko na mzazi wako, lakini umeshakuwa, inabidi na wewe utafute cha kwako, utafute na wewe utengeneze familia yako bora kama mzazi wako alivyoitengeneza, wewe umeikutia. Kwa hiyo mimi ndio ninachokifanya. Kwa hiyo mimi nipo ndani sana ya muziki. Lakini kupitia huu muziki, hiyo familia pia inaishi kwa sababu ya muziki ninaofanya.
Lakini ukiachana na hivyo, few weeks back tulipata nafasi ya kupiga story na Linah hapa kwenye Refresh ya Wasafi TV, na miongoni mwa vitu ambavyo aliviweka wazi ni kuhusiana na mahusiano kati yake yeye na Amini, na kudai kwamba Amini bana anamsumbua sana. Kipindi cha nyuma walifanya tu kazi pamoja na kudai kwamba hawakuwahi kurudiana, ile ilikuwa tu ni kazi walifanya pamoja, lakini after that ni kama anamsumbua sana kutaka warudi tena kwenye mapenzi, kitu ambacho haiwezekani, yani haitokuja kutokea.
Katika maisha yake, katika hangaika hangaika zake, yani bado hajawahi kupata kama mimi. Sijui anataka nini kwangu bado. Tatizo lake ni hilo tu.
Lipi hilo?
Hilo yani tukikaa mimi naye anashindwa kujizuia.
Anataka
Mtu mzima afundishwi salamu. Mimi ni msumbufu sana bwana. Yaani anapiga simu muda wote, anatuma messages, anafanya nini? Yaani ni mtu ambaye hasikii. Ni kitu gani ambacho unakihitaji kwangu? Usumbufu unapokuwa umezidi inakuwa sio poa. Yaani mpaka mimi nimefikia hatua ya kusema, ujue yani.
But today kwenye Refresh, Muki ameamua kuweka wazi kwamba Amini kwa sasa hivi upepo wake kimuziki umeyumba, yani hauko sawa. Kwa hiyo Linah anachokifanya sio poa, anafanya kama kumchoresha mshikaji, alafu kimuziki he's not okay.
Sasa kwenye upande wa ndugu yangu Amini na Linah kusimama kwenye mbele ya kioo au kwenye TV kuongea, mtu akataza kuongea, hususan hamna, naweza kusema wanawake bana, wanawake hawana stara, wanawake yani ile stara ya kujizuia. Mwanamke anaropoka tu. Siwazungumzie wanawake wote tofauti. Kwa mwanamke kama hivyo dada yetu Linah. Kwa hiyo yeye kajikuta kaongea kwenye side yake, anajiona yuko sawa. Lakini pia hapo hapo why kakaangu Amini inakuwa hivyo? Wanawake bwana, wewe unajisahau ni nani? Wewe ni Amini, wewe ni star. Alafu ukiangalia hata huyo nani Linah mwenyewe ambaye anaitwa Linah, yeye ndo alimsababisha yule kupitia utunzi wake kwa nyimbo zake akawa anammezesha nani? Linah. Acha kutuma message. Kama mtu ana mambo yake achana naye. Unaelewa? Na kama unaona kama mambo hayaeleweki, we kula kimya tu. Kwa sababu wanawake bwana wanaropokaji, wanaropoka kama hivyo sasa, anaropoka kwenye TV anakuchoresha. Unaelewa? Kwa pia na wewe dada Linah, maana dada Linah, sio kitu kizuri. Ifanye tu iwe kimya, kimya tu. Umeelewa? Kwa sababu leo kwake, kesho kwako. Sababu huwezi jua Amini wa leo atakuja kuamini gani. Kama Amini yule alikuwa Amini, sasa hivi tu hapa katika upepo tu umeyumba. Huwezi jua.
upepo nani huyo?
Wa kakaangu Amini umeyumba kimziki, labda hata sijui kibiashara. Umeelewa? Lakini huwezi jua pia mtu anafanya nini. Huwezi jua Amini wa leo wa katikati atakuja kuaje Amini wa mbele. Utaanza kujipigisha simu nyingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo angalia, jiweke tag ambayo hata Amini amekuja kuamini, ili usije ukajishtukia kujipigisha simu kwake kipindi Amini amekuwa Amini.
Sasa hivi Amini ameyumba
Inawezekana ikawa hivyo. Kwenye kimziki mimi naona kwenye mziki simsikiki, anasikiki sana kama alivyokuwa anasikika kipindi chake.
chali.
Anasema turuti za Bagamoyo nyingi kakaangu hapo ndo mimi mwenyewe sielewi, sasa sijui. Akachukua kitezo. Umeelewa? Sijui anataka akachukua kitezo hata sielewi, lakini mimi namuona ni mwandishi mzuri ambaye anafanya na muziki mzuri. Mimi nafikiri tu aache kupiga tu simu kumsumbua Linah. Yule mwache kwenye nafasi yake hivyo. Yeah.
Bwana bwana bwana.
Ndio hivyo, akaushe tu, asipige pige simu nyingi. Mwache mtoto watu ajilie vyake, kama kuna siku unasema anapata raha, mwache. Kwa sababu mwanamke yeye kashabadilika kwamba kuna sehemu anajiona yupo. Yaani yule yupo katika mabadiliko yale ya mafanikio. Ndio maana unaambiwa mtu tumgoje kwanza afanikiwe, tumuone tabia zake akishafanikiwa. Kwa labda hiyo ni moja ya tabia yake. Inawezekana sio wewe tu, hata kwa wanaume ambao walikuwa nao nyuma before hajatoka. Kwa hiyo baada ya kutoka apokee simu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe hilo swala limenikuta, ila nakaushia kimya. Endelea kufanya mambo yetu. Fanya mambo yako Amini. Kausha. Yeah.